E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mashabiki hawa sasa sijui tuseme ni mashabiki wa Harmonize, sijui tuseme ni mashabiki wa Kajala Masanja, haijulikani ni mashabiki wa nani, lakini wameweza kumjibu H Baba baada ya H Baba bwana kuwa amefunguka kwamba Kajala Masanja alikuwa anachezea kichapo cha mbwa koko pale kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Yaani Kajala alikuwa anapigwa sana na Harmonize, alikuwa anapigwa sana na Harmonize, na kisa na mkasa Harmonize alikuwa hapendi Kajala Masanja anavyomuingilia kwenye mambo yake. Unaambiwa Harmonize alikuwa anamchiti Kajala Masanja kwa yule binti wa video vixen wa kwenye wimbo wa Harmonize Amelowa Amelowa, aliyekuwa anakata mauno yule. Kwa hiyo manake yule ndo alikuwa Harmonize yuko naye kimapenzi kwa siri siri, tofauti na Kajala Masanja. So Kajala baada ya kuligundua hilo na akawa anamuingilia Harmonize, manake aache kudeti na yule binti na nini. Sio ndio tena wanawake, hakuna mwanamke ambaye anapenda kusalitiwa, hakuna mwanaume pia ambaye anapenda kusalitiwa. Kwa hiyo Harmonize alipokuwa akiingiliwa, yeye anashusha kipigo, anampiga kweli kweli Kajala Masanja. Unaona bwana, lakini Kajala ndo hivyo, uvumilivu ukawa umemshinda, akaamua kuondoka. Sasa watu wanasema kwamba Kajala Masanja aishazoea kupigwa. Kajala Masanja aishazoea kupigwa, labda kama kuna kitu kingine ambacho kimemtoa kwa Harmonize, lakini kupigwa unaambiwa Kajala Masanja kashazoea kupigwa sana, kwa sababu hata kipindi yupo kwa Majani unaambiwa alikuwa na pia anapigwa. Mange Kimambi alishawahi kutueleza hicho kitu kwamba bwana P-Funk Majani alikuwa anampiga sana Kajala Masanja pale ambapo Kajala alikuwa anaonekana anapenda penda sana mambo ya mjini na nini unajua. Kwa P-Funk alikuwa anamtuliza kwa kipigo. Kwa hiyo sasa unaambiwa Kajala Masanja, mashabiki wanasema Kajala kashazoea kupigwa. Kama ni kupigwa Kajala kashazoea, labda kama kuna kitu kingine amefanyiwa, lakini kama ni kupigwa kashazoea kupigwa. Du, hatari kweli kweli. Kama huyu hapa anasema anasemaje huyo? Anasema yani mtu mzima wa miaka 42 unapigwa na kijana wa miaka 28, kweli mapenzi yana nguvu. Yakaja pia akasema kwamba mbona Kajala Masanja kashazoea vipigo, hata kwa mzazi mwenzake P-Funk Majani alikuwa akipigwa hivyo hivyo. Huyo mwingine akaja akasema toka hapa mwenyewe mke wako kakushinda, kazi umefuata umbea tu eti baba. Huyo mwingine akaja pia akasema kwamba mbona kubutuana ni kawaida tu kwenye mapenzi, mbona Uchebe alikuwa anambutua Shilole. Huyo mwingine akaja akasema kampiga tena na dada kwamba na dada ameloa tena, kweli Harmonize bangi zinampoteza. So hapa anasema kumpiga tena, yani nashangaa kwamba Harmonize alikuwa anampiga Kajala Masanja. Harmonize alikuwa anatoka tena na dada wa ameloa. Harmonize kweli bangi zinampoteza. Yakaja pia akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema hili game limetekwa na Harmonize engagement Insta yeye anaongoza hata mwaka hadi mwaka unaisha. Anasema kwamba haya, angalieni nini? Angalieni interview, okay. Sawa. Huyu hapa pia mwingine akaja akasema kwamba jamani, mbona mambo ya kubutuana ni mambo ya kizamani kinyama. Harmonize bado anaishi enzi hizo. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba ila kweli Konde Boy ana mkono wa kumpiga mwanamke. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kiukweli jamani, mwanaume akiwa anaacha kazi zako, mwanaume ukiwa unaacha kazi zako unamfuatilia mtu maisha yake, kwa sisi maniga tunamuona kama huyu mtu kidogo hana tofauti na choko. Anasema kwamba maisha yako yanakushinda, unafanya kazi ya kuhaha na maisha ya mtu mwingine. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba anasema Kajala kashazoea kupigwa, mbona kwa Majani alikuwa anadundwa.
Paul, pale kwao zamani. Anasema kwamba au mmesahau nini? Au ni mashabiki wanasema huyu mwamba Kajala Masanja mtoto wa kike huyo ameshazoea kupigwa. Sasa kwamba huyu baba mi namuonaga taira, yani mwelekeo wa maisha hana mwelekeo wa maisha kabisa. Achana na kuongelea mambo ya watu. Alianza kumsema Mondi nao kafika kwa Harmonize. Anatapatapa tu kama mfamaji. Atafute pesa, achana na maneno. Mwingine akaja akasema mimi ni shabiki wa Konde lakini sipendi ukaribu wa Kajala Masanja na Harmonize. Bora hii sasa hii atajipanga Harmonize kimuziki na kuwaburuza zaidi wapinzani. Huyo mwingine akaja pia akasema kwamba mambo ya watu walovuana nguo tuachie wenyewe. H baba, au sio we mwanaume kamili nini? Mwanaume rijali hatosheki na mwanamke mmoja. Wewe anasema kwamba wewe ungelikuja Katari kwanza, alafu mbona kama una uchungu sana. Huyu hapa pia mwingine akaja pia akasema kwamba Kajala kama anajielewa bora akae na huyo huyo Harmonize kuliko kuanza kuhangaika tena. Asisikilize maneno ya watu ya machawa watampoteza. Kwamba bwana Kajala kama anajielewa manake avumilie kipigo au du, sasa sijui itakuwaje, avumilie kipigo au iweje yani, kwa sababu anasema Kajala kama kweli anajielewa asitoke kwa Harmonize. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema alafu P Funk Majani ashawahi kumpiga jamani Kajala Masanja. Anasema kwamba tembo sio wa kwanza kumpiga, acheni shobo watoto wa kiume nyie. Du, weka comment yako hapo chini na sita pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.